Umepata nini hapa nyumbani? Sasa hivi unaniogopa eh? Wewe ndio ulisema eti kama kuna shida naomba niambie, sijui nikueleweshe, si ndio wewe? Au sio wewe unaniambia vile? Nijibu. Unaniogopa eh? Wewe nilikwambia dawa yako kwa jikoni. Ulichukulia masiara. Sasa hivi umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Umekuja kunisalimia? Wewe. Wewe. Sapa! Sapa!
Sasa mbona upo nyumbani tu? Sijaenda shamba.
Sijaenda shambani.
Nini shida?
Nimechoka, nimechoka, mikono nauma, tunalima mpaka basi. Miguu imepauka.
Haujapauka mama mtu, yaani unaonekana kama vile ulikuwa mjini.
Mm. Aka wewe umeenda huko unakaa miaka huko. Unatusahau.
Ah, ila mama mtu kuna kitu kimoja.
Mhm.
Yule jamaa siku ile ni nani?
Jamaa gani?
Yule niliyekutana naye pale rasta rasta yule.
Yaani we baby tu hujui, yaani yule mkaka yule, yaani ananitongoza mimi namkataa, ananitongoza ananifuatilia, mimi namkataa, lakini ananing'ang'ania tu.
Anakutongoza na mkatando ukae naye pale polini?
Pale penyewe tuko tuna ugomvi, ananilazimisha mimi kusimama naye niongee naye.
Yule unanichanganya. Ni nani kwani yule?
Yule ni mtoto wa mzee Makala.
Mzee Makala, yule nani rafiki yake baba pale?
Ehe, wewe huyo.
Mbona sijawahi kumuona kabla?
Ndio kijana wake huyo.
Kijana wake sijawahi kumuona lakini
Yupo, sema wewe ndio ukiondoka huko unakaa miaka mingi, kwa hiyo labda huwa mnapishana, labda ukija labda naye anatoka, lakini yupo.
kwa hiyo ndo anitishe yani.
Hivi hapa kijijini hujui kinachoendelea?
Dada, si nimeenda kwa bibi wangu. Nilichokutana nacho sio mchezo.
Wewe tena. Si nilikwambia usiende kwa Bi Mweupe? Umeenda kufuata nini tena huko?
Dada, hata unigei pole.
Nini? Nikwambie wewe pole. Siwezi kukwambia pole. Nilikwambia usiende. Umeenda, umekutana nacho. Haya, mimi nifanyaje?
Dada, unaonekana unashirikiana nao.
Nini?
Mbona unaonekana unawashabikia ni?
Mimi tena nashirikiana nao tangia lini?
Lakini mimi nakwambia tu, nimekwambia tu.
Hamna cha kuniambia, wewe nenda bwana. Kapumzike tu. Kifuatacho wewe kifo, nenda bwana. Kamdomo kamekuponza. Ulitumwa uende.
Sijajua, wewe ndo uniambie kwa sababu
Hii ni fire. Tunazika kila siku. Tena usijichanganye. Ukuja mjini na milasilasi yako kole mke. Usijichanganye baby, utakuja kunihadisia.
mbona naona wa kawaida sana yule.
Kwa kawaida. Uliza kitoto cha hivi lasi ni nani? Hapa kijijini utasikia. Ehe. Niangalie mimi, yani mwili wote na chale. Yaani nimezindikwa kote.
Lakini mi nimevuka maji mama mtu, kwani wewe hujui? Mi nimevuka maji. Kwa hiyo vitu kama hivyo kukaa mjini unapambana navyo sana. Hawezi akanisumbua mtu wa kijijini hapa.
Nakwambia hivi, kila siku watu wanalala hapa kijijini. Mi bado nakutaka. Naomba ukae utulie. Hichi ni kijiji, sio mjini. Nadhani tumeelewana. Sasa baby, mi naondoka nikawapikia hawa ambao wameenda shamba, wasije wakatoka huko wamechoka wakakuta sijawapikia, niko naongea na wewe huku.
Haya sawa, na wewe vivu tu.
Uvivu wapi? Tunaenda kupika. Bye.
Yaani wewe kazi yako kupika tu, bye mama.
Haya, bye.
Oya, vipi mzee? Kama kawaida.
Safi safi safi.
Unazeeka vibaya na wewe, mbona unawasha kitu akiwaki hicho?
Nimetoa kwamba Tabora kule nikahifadhi kwenye kile kimfuko tangu mwaka jana kabisa ni.
Ndio.
Sasa nashangaa kwamba sasa inazima zima.
Tatizo mzee, unavuta vitu vya kizamani sana.
Itakuwa imeexpire eti
Bye, wapi mzee, mbona unajizima data wewe?
yenyewe ye. Sasa unapona ponea hapo mpumbavu wewe.
Mzee, kitu chenyewe hicho.
Sasa mwanangu, nimekuita nikupe tu mawaidha. Umenielewa? Mwanangu, kwanza nimefurahi sana kuja kwako mwanangu. Lengo la kukwambia mwanangu haya ni kujilinda na hawa watu jumuiya hawa. Umenielewa? Mwanangu, kijijini bwana, tangu ondoke hapa mambo yamechange motion. Umenielewa? Naomba kama unafuta bangi sasa, zifute bangi za kukupeleka sehemu sahihi. Umenielewa?
Mzee, mboka unaimba.
Eta naimba tena hivi nielewe baba yako najua nakwambia nini mwanangu. Umenielewa? Kuna hawa watu hawa kikundi cha watu kadhaa. Bi mweupe na wajukuu zake, umenielewa? Hawa watu wamekuwa tisho kubwa sana hapa. Wameua vijana wote hapa mtaja.
Mweupe huyu huyu.
Hey,
Mbona Bi Mweupe anazungumziwa sana hapa kijijini?
Unajua bwana shemeji, kwanza nikuombe samani kwa kukusimamisha hapa njiani. Lakini bwana shemeji, wewe ni mwanamke mmojawapo ambaye unasifika sana kijijini hapa. Lakini kitu ambacho kinaniuma mpaka sasa hivi nakusimamisha kukwambia hiki kitu, wewe ni kutembea na Makonga, na ingali unajua kijiji kizima wanajua kama Makonga ni mchawi, eh? Lakini nataka tu nikwambie kwamba hivi wewe ulikosa wanaume wa kutembea nao mpaka uende utembee na Makonga mchawi? Hapo unatupa na sisi wasiwasi sasa, tujue na wewe ni mchawi. Wewe utakuwa ushajiunga nao,
We shemeji, nakuheshimu sana.
hilo nalijua. Ni pia nakuheshimu na mimi mwenyewe.
Wewe umetumwa?
Sijatumwa,
Ninakuuliza, umetumwa?
sijatumwa. Wewe utakuwa mchawi wewe.
Shemeji, nakuheshimu. Kama una kitu kingine cha kuongea zungumza na mimi, ila kama hauna, shemeji, shika habari zako.
Wewe unatembea na Makonga, sisi tutahisi nini? Na ushakuwa kwenye kikundi chao, eh? Kwa hiyo sisi tuamini nini? Na kibaya zaidi, Katunzi kaingia mtaani na tunajua kwamba Katunzi ni bwana wako.
Sasa omba sasa, omba kwamba wewe umsikie hivyo hivyo, usije kaonana naye face to face au hivi live hivi, umenielewa? Ukionana naye ni moto wa kuotea mbali, bibi hajambo. Sasa naomba kijana wangu usijiingize kwenye mkenge wala kumi na nane zake, maana atakunyoosha afu mimi nitabaki nalia tu. Sasa nilikuwa nakuomba kijana wangu, nakutegemea sana, naomba usiwe na mdomo mdomo, umenielewa?
Mdomo mdomo vipi?
Yaani usipende kuongea ongea na kujua kwamba akili yako kidogo mbili zimeenda nyingine zimerudi, kwamba oh, mimi ndo mwamba, mimi ndo nani pale, hakuna mwamba pale, umenielewa? Tulia mwanangu, sawa? Ni bora tu urudi huko Dar es Salaam nijue kwamba mwanangu yupo, lakini yuko mbali na mimi, kuliko nijue kwamba mwanangu nipo naye karibu kwenye shamba lile, kwenye makaburi yetu wazika ndugu zetu pale.
Nimekwambiaje mzee?
Hey.
Nipe wiki moja, mimi hilo swala naliweka sawa. Huyo Bi Mweupe atakuwa tayari.
Eti mzee mimi na wiki moja hivi wewe una kisa sasa kweli?
Hapo sasa mzee, naona unaruka. Nakuwa ueleweki sasa.
Sasa wewe nakwambia mimi ndo naelewa. Umenielewa? Na ndo nawaelewa vizuri hawa. Sawa? Hilo sawa jambo ninaachia mimi mwenyewe, mimi ndo namuwezea yule bibi.
Okay.
Eh. Mimi ndo najua namna ya kumnyosha vizuri yule.
Mimi sielewi kwanza.
Auelewi wewe?
Sielewi afu yetu yani naona kama kichwa yani iko na
Kwani ile dawa bado unayo? Tuliochukua kwa nani huyu? Kwa Bi Grace, bado unayo?
ninayo mzee.
Ile dawa nadhani ukitumia hiyo, sawa, unaweza kumshinda Bi Mweupe. Umenielewa?
Mimi namwendea na panga, kwani shida nini?
Ah. Mwanangu. Mwanangu kumbe unaota.
Sasa mzee kabisa yule mimi anisumbue.
Haya, sawa.
Mimi nakupa wiki moja tu. Wiki moja.
Wenzako walisema tunakupa mzee Mkufya. Nani karibu? Ah. Makala. Aha. Bana, naomba nizungumze naye kwanza, tupe nafasi kidogo.
Mzee Makala.
Sasa we hapa katikati hatuelewi elewi hapa. Unaenda na Katunzi au unaenda na Makonga?
Hivi kwenye mkikaa kijijini hapa mnamzungumzia Mwazani. Mwazani ana mabwana, Mwazani ana mabwana.
Kijiji kizima nani hajui kwamba huyo Makonga mchawi huyo na bibi yake nani hajui?
Wewe unatembeaje na mchawi? Na wewe mchawi itakuwa wewe. Alafu kitu ambacho hujui, huyo Makonga wako huyo tunamtafuta. Mpaka sasa hivi mimi ninavyokuambia, bibi yake hayupo hapa kijijini, tushamfukuza.
Unasemaje?
Ndio nakwambia sasa, bado huyo huyo bwana wako Makonga huyo tutamtilia timu wewe.
Unanichekesha. Hey!
Ah, cheka cheka utajua mwenyewe.
Hey!
Mimi ndo ninavyokuambia.
Bicheupe mumtoe kijijini konki.
Ina maana utuamini?
Konki.
Ina maana utuamini?
Mumfukuze hapa kijijini.
Sasa nisikilize. Huyo bwana wako Katunzi ndo kaleta huo mchongo na tushamfukuza tayari, sasa hivi hayupo kabisa.
Bicheupe hapa kijijini konki, kila mtu amemshinda, nyie ndo mumuweze nyinyi.
Ah, basi sawa, kama uamini, sisi ndo tushambandua, na ninavyokuambia sasa hivi tunamtafuta Makonga. Huyo Makonga akiingia kwenye mikono yetu, he, mimi nakwambia tutamchezea. Na ninavyokuambia wewe ukikutana naye mwambie tunamtafuta, tunamtafuta. Ndio hivyo shemeji, mimi nimekwambia ndio hivyo.
Eti Bicheupe mmemtoa hapa kijijini.
Na wewe tutakuwa tuna wasiwasi na wewe ushajiunga nao wewe.
We kwenda huko we bwana wewe.
Wewe ushajiunga nao wewe. Poa.
Kwenda zako huko, hamna lolote, Bizungu ndo mumtoe hapa.
Oya mzee vipi?
Sasa habari yako?
Kama kawaida.
Kama kawaida bwana. Mwanao anaonekana anabeba vyuma nini? Mbona angalia sana anapiga mabao.
Ile ngumu ile.
Hiyo inaonekana hiyo.
Ngumu.
Habari za hapa.
Eh?
Habari za hapa ni mzuri.
Ah, sana maeni.
Ndio.
Naona pumua kama ng'ombe.
Ndugu yangu.
Eh. Naona tu nalialia tu kwa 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 kwa. Kali kunguru vipi?
Nimepigika mwenzio.
Na kilimo.
Oh, niende kwa mama yule. Mama yule mama white, white si cheupe.
Mama wewe
Asa nimefika pale, nimegonga vizuri tu. Kugonga katoka mtoto mdogo wa kike.
ndio mjukuu wake sasa yule.
Mjukuu wake yule.
Ehe.
Nikamuuliza yule bibi mwenye nyumba hii yupo? Akasema katoka. Kutoka kana muuliza wewe ushanikuta mimi hapa? Sema hicho shida yako. Nikamuuliza, nikamwambia shida zangu. Akasema sasa wewe kama unakwambia kazi, kanitaja hadi jina. Alafu jina langu sielewi kumwambia nani. Kilichotokea pale mzee. Nimepigwa makofi, bakora. Mbio. Yaani huko nilikotoka huko nilikuja na mbio hapa mpaka kwako hapa.
Sasa wewe mzee mwenzangu Makala, unaenda kwenye moto kabisa kwamba ni huna cha kuzimia, huna maotongo, huna machani kwamba utapiga piga kwamba moto uzime.
Nilienda kwa kujiamini. Kwa hiyo alifai kitu, huyu mwanangu anamcheza mwanangu, nimekuja kwa hasira.
Sasa una nini mzee mwenzangu, mweupe tu mweupe, huna lolote wewe mzee, ungeniambia.
Kanisamee basi, nilikuwa na hasira tu, ila hasira.
Ehe, ehe, kwa unasemaje sasa?
Sasa mzee mwenzangu, naomba msaada wako. Jinsi ya yule achana na mjukuu wangu vipi, nisaidie, utanisaidia vipi?
Nishakwambia wewe, mimi naondoa wote wale.
Utaondoa kuhamisha au kuhamisha au ufanye?
Naondoa wote wale. Wanaenda chini kama ambavyo wanapeka wengine.